Hapana, ni yeye tu, ubora wake upo tu. Ingewezekana hata watu wangecheza hivyo na bado kama wangeamua, asingekuwa na uwezo pia bado wangeweza kupoteza, au sio? Lakini ukiona mpaka hata yeye ameweza kuperform vizuri na watu wamefanya vizuri, basi ni kwamba ni mchezaji mzuri. Sio tu kwa sababu eti kuna Nondo, kuna Job. Kama we mbaya mbaya, mimi ukienda ukinipanga namba 5 saizi siwezi kucheza. Kwa hiyo hata uniwekee wale sio tu mabeki wa Yanga na kocha wa Yanga mlete, lakini sitoweza kufanya chochote. Lakini kwa sababu hata na yeye pia uwezo wa mpira anao na kucheza anaweza, ndio maana unaona ana perform namna hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, sio tu kwa sababu yuko na wachezaji waliocheza nao Yanga. Hapana.
Tutaiona wapi Taifa Stars mechi zinazokuja?
Tukibadilika baadhi ya vitu vidogo vidogo, Taifa Stars itaonekana iko mbali zaidi. Lakini tusipobadilika basi, yani wachezaji wetu wasipocheza kwa kuamini kwamba wao wanakuja kulipigania taifa lao, basi tutakuwa tunadidimia. Lakini kama wachezaji watajitoa haswa na watapambana haswa, basi naamini kila goti litapigwa.
Kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya Watanzania, wanasema kwamba kikosi cha timu ya taifa kiitwe mapema ili mwisho wa siku wachezaji wazoeane, hata mfumo kocha awe na mifumo dhahiri. Unadhani kuna haja ya kuita kikosi mapema?
Kocha wa timu ya taifa ni anatakiwa awe na mbinu tu. Duniani kote wachezaji huwa hawaitwi miezi miwili kabla, hapana. Kila mchezaji anakuwa kwenye timu yake, anakuwepo huko na anacheza na maisha yanakwenda. Lakini kwa sisi wachezaji wetu hapa ukisema waanze kuitwa labda muda mrefu, kumbuka pana vilabu vyao. Juzi ameondoka Aziz Ki, aliitwa mapema pamoja na Mayele kwenye timu ya Yanga na tulilalamika. Na angeondoka pia labda wachezaji wengine, kwa mfano kina Nondo kina nani, nao wangeitwa pia. Hata game ya Azam pia kwetu ingekuwa ngumu. Mimi naamini kabisa makocha wa timu ya taifa ni makocha wanaotakiwa kuelekeza mbinu. Sio namna gani utacheza na tunaonyeshana mbinu sasa kwamba huyu akikupiga usoni wakati huo anasikilizia kwamba ngumi yako maumivu yako yanakuaje, basi nawe mpige tumboni au mpige kwenye mbavu. Maisha mengine yatakwenda vizuri kabisa ya.
Swali huko.
Kwa namna ambavyo kikosi umekiona leo, kumekuwa na mchanganyiko wachezaji ambao tumeona kwa muda hawajawahi kucheza Tanzania, leo umeona. Maoni yako kwa leo wachezaji, umeona vipi performance ya leo?
Kuna watu ambao wamecheza vizuri, yani kuna watu ambao wamecheza vizuri kabisa. Kama kina Kibabage ambao nao pia hawakuwa wakishiriki kwenye hizi mechi za timu za taifa, lakini kuna wale wageni kina Abdi Banda, umeona, mimi nimeona, mimi nawapongeza wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kujitahidi na kuongeza bidii zaidi zaidi, nguvu na nguvu wawe wanaongeza kila kukicha, wasilale.
Tunahitaji alama moja ili tuweze.